Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia. Ni muda wa ushuhuda kwa sasa, matendo makuu ambayo Mungu anazidi kuwatendea watu wake, watumishi wake. Nipo na mama hapa, yeye atajitambulisha, anaitwa nani, ametokea wapi na anataka kurudisha sifa gani kwa Mungu wake ambaye ameweza kumsaidia na kumkomboa. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina mtumishi wa Bwana. Kwa majina naitwa Roda Kiwanga. Mimi natokea Mbugani. Mimi napenda kumshukuru Mungu. Mungu amefanya mambo makubwa juu yangu kwa sababu nilikuwa nimelima shamba langu, nikawa nawaza mbolea nitaipataje. Lakini namshukuru Mungu, Mungu ameonekana kwa viwango kwangu. Mtumishi wa Bwana kweli amenisaidia, amenipa hela ya mbolea mifuko 4. Ninarudisha sifa na utukufu kwake Bwana. Na kitu kingine napenda kuwashuhudia wasikilizaji wa Kristo wote, usimdharau mtu usiyemjua. Mtumishi kweli nimemlea, amefikia nyumbani kwangu akiwa ni mdogo sana na akiwa anahangaika maisha. Mtumishi nikampokea, nikaendelea kuishi naye, nikawa simfahamu, hanifahamu katika utafutaji wake.
Okay, ilikuwa ni katika utafutaji wake.
Nimeendelea kuishi naye. Siku ya kwanza kati anafika mtumishi kweli alifika akiwa na hali mbaya sana, amevaa ndala nyingi huku ya kijani, huku nyekundu, tofauti tofauti.
Ndara tofauti tofauti.
Alafu suruali kweli yake ikawa imechakaa kabisa, ni hadi huruma. Mimi ndo naanza maisha na sina hata familia, ni kama katika familia ndo mtumishi alikuwa ndo familia ya kwanza.
Amina.
Wakati naanza kuishi, nimeishi naye mtumishi. Siku ya kwanza mimi nimetoka shamba, kanipokea jembe, akasema mama uwe na amani, ngoja nikutoe maji. Kweli akanitoa na maji kichwani, tukaweka chini. Mume wangu mimi akaambia pika haraka haraka chakula huko jikoni, nikapika chakula.
Aha, hapo ukiwa unaishi wewe na mme wako manake kama familia ndo mkampokea.
Ndo tukampokea.
Amina.
Tukaendelea pale, mimi nikaingia jikoni nikapika. Nilipopika nikawakaribisha chakula wakala. Mtumishi akasimama akashukuru, mama asante kwa chakula nimeshiba. Nikasema asante na wewe pia. Tukaendelea kukaa. Baada ya kukaa mazungumzo, mume wangu akamuita akamwambia dogo njoo tukae hapa. Kakaa akaanza mazungumzo, akamwambia mimi blaza nataka kazi. Unataka kazi dogo? Kazi gani utafanya huko kijijini dogo? Kazi ya kujiajiri kwa mtu sio kazi. Na kazi za huko za kulima vinyungu, mshahara wa kulima vinyungu kwa siku kinyungu unalima unapata shilingi 1000. Hiyo sio kazi.
Hapo mkiwa kijiji gani?
Tukiwa kijiji cha Mbugani.
Ehe. Na hiyo Mbugani ipo sehemu gani kwa mtu ambaye hapafahamu wala hajawahi kupasikia?
Ni hiyo Mbugani ni kata ya Kitandililo. Ni kata ya Kitandililo. Mtu akifika tu kata ya Kitandililo akiuliza tu Mbugani, Mbugani kata ya Kitandililo, moja kwa moja wanamuelekeza. Sawa, mtumishi pale akaa tunaendelea kukaa, akata na mhojihoji mume wangu kuwa dogo nataka kufanya kazi, kazi ya kulima isiyo kazi. Kwa hiyo sasa dogo, mimi nitakupeleka Dar es Salaam. Nikikupeleka Dar es Salaam utaenda kuwakuta wajanja wenzio kule ambao wanafanya kazi, na mimi mwenyewe pia naenda Dar es Salaam kufanya kazi ya umachinga kuuza mihogo na kahawa. Akasema sawa blaza, nashukuru sana blaza. Kwa hiyo dogo, naomba uwe mvumilivu, ukae utulie, mimi nitakupeleka Dar es Salaam. Ila tungeondoka mapema kwa sababu mimi bado sijamaliza kulima vinyungu. Kwa hiyo dogo, naomba nisubiri nimalize kulima vinyungu, tupo tutanyanyuka wote kwenda Dar es Salaam. Akasema sawa blaza, nimesikia. Sasa dogo, unaishi wapi? Akasema ninaishi kwa dada. Unaishi kwa dada? Nenda kaongee na dada, akikuruhusu dada, chukua nguo zako njoo uishi hapa. Akasema sawa blaza, nashukuru. Kweli aliondoka kwa furaha, ugali amekula ameshiba, aliondoka kwa furaha. Ndani ya dakika 20 akawa amerudi, amefika kwa dada amerudi.
Na huyo dada yupo umbali gani labda kutoka pale ambapo wewe na familia mlikuwa mnaishi?
Sio mbali sana, ni yani tuseme kama hapa na stendi mpya. Kama hapa na stendi mpya.
Okay, maana yake ni Mbugani hapo hapo.
Ni Mbugani hapo hapo. Kwa hiyo mtumishi kweli alifurahi sana, alienda akarudi, amerudi amebeba na nguo zake. Ni nguo zake, sio kusema kwamba alikuwa na begi kipindi kile, hapana. Alikuwa na lambo ile nyeusi ya 200. Ameziweka nguo zake mle. Wakati nampokea amefika nyumbani, mume wangu akamwambia mpokee begi la nguo weka ndani. Nikalipokea begi nikaliingiza ndani.
Ukapokea hiyo lampo sasa.
Hiyo lambo ndio ikawa sasa ndani mna nguo.
Maana yake hiyo ndo begi lake sasa kwa kipindi.
Ndio hilo ndio begi. Kwa kipindi hicho ndio begi.
Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani kama una kumbukumbu wakati unampokea?
Ilikuwa mwaka ni 2002.
Okay.
2002 wakati nampokea, alikuwa mwezi wa 4. Mahindi yameshakomaa ya shambani.
Ndo nampokea mtumishi. Nilimpokea ile lambo nikaingiza ndani begi, nikaliingiza ndani. Basi akaniambia mume wangu muandalie na chumba cha kulala. Kwa kweli maisha tulikuwa ndo na sisi maisha tunaanza, nyumba yetu hatukupiga hata lipo, hatukufunga hata vioo hamna, tukawa tumefunga, tumepigia tu karatasi. Mtumishi alilizika kulingana na mazingira na changamoto alizopitia. Alipofika kwangu mtumishi kweli alilizika, nikamwambia maisha tunayoishi sisi ndio ni